Ha, sasa nimekuja. Dogo vipi?
Safi.
Oya bwana, muda umeshapita.
Karibu.
Toa takataka yako, toka ya kwangu, sawa?
Karibu kwanza.
Sio utakaribu. Ingia ndani, toa vitu vyako, nenda, hapa ni kwangu mimi, sawa?
Lakini inabidi tuongee tu mzee wangu.
Bwana, hii mali ni ya kwangu, nimeachiwa na baba yangu, ni mali ya urithi, sawa? Mbona unataka kunisumbua bwana? Hakuna cha mzee, mimi nishakwambia toa mambo yako, toka kwangu, hapa ni kwangu mimi. Mimi nitaingia humu ndani huko.
Tena naomba unisikilize.
Ah, mimi sitaki. Toka hapo wewe. Kilo.
Mimi nafanyaje?
Kilo. Kilo.
Nikwambia.
Kilo nenda wapi?
Nikwambia ndugu yangu, zingatia.
Wewe nimeshakwambia hapa kwangu toke, lakini hautaki. Chukua takataka yako hapa. Kilo.
Mimi nafanyaje?
Na haya mengine haya sitaki kuyaona kabisa haya.
Sasa hapo. Kusanya.
Mzee, naomba unisikilize kwanza mzee wangu. Mzee. Na hichi kiti chako sijui kama ni Oya. Sitaki kumuona hapa kwangu. Sawa.
Kuna shida.
Kama kuna kingine humu.
Naomba uongelee.
Ah, kuna kama kubeba kikombe.
Nitamwambia nini?
Mzee wangu. Sawa. Najua mimi na wewe tumeshamalizana. Baba, toka nenda. Hizi mali zinatoka mpaka na wenyewe kwa wadogo zangu wote wanaishi hizi mali. Sasa wewe
Vipi kuna nini mwanangu? Mbona kelele?
kodi tu.
Mzee, amani ipo?
Ah, usalama sifuri kabisa kabisa.
Ah?
Hakuna usalama mzee.
Chinga.
No.
Vipi?
Mzee.
Mbona kama nazalishana mwanangu?
Kodi, kodi, kodi.
Kisa kodi. Kwani miezi mingapi dogo?
Miwili. Ni miezi miwili tu mzee.
Ndio sasa lakini mzee. Mambo mengine ni ya kulindiana tu binadamu, si unajua?
Nimeshamlinda sana huyu. Mpaka miezi miwili imeenea.
Kwani thamani ya shilingi ngapi?
30.
30,000. Ah jamani.
30 tu.
Ah, kwa kini. Poa. Chukua begi zako basi na kulipia hiyo kodi, sawa?
Poa.
Pesa hizo hapo. Kwa hiyo kini wewe ingiza mizigo ndani, sawa? Mimi naondoka. Baadaye.
Ah.
Brother.
Vipi?
Samahani kidogo.
Bila samani.
Sasa naona.
Namba, unaweza kaandika. 075 80 14 55 ina mwisho. Kwa hizo hapo.
Stop.
Hapo baadaye kidogo.
Asante kakangu.
Sawa.
Asante sana. Wewe Kilo.
Eh.
Mimi nashangaa hapa bwana.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Hapatikani.
Chinga kunguru anapita.
Chinga.
Wewe mweu.
Sasa.
Ah, mnyama.
Ah.
Chinga.
Kaka zangu hao.
Sasa tuweka hapa tumewahi basi tumetaka kuchoka mwanangu.
Kweli.
Bado nilikuwa naenda kuchukua bidhaa nikaongeze ongeze.
Naona mzigo upo.
Eh.
Shakuwa na vitu na viatu.
Sema maisha hayaendi.
Unabadilisha mwanangu.
Chinga.
Vipi lakini hapa hivi biashara yako kwa nini usiweke nguo?
Uwezo wa kuweka nguo ndio shida.
Ndio shida.
Yaani uwezo nimeyumba kimaisha kinoma.
Poa. Dogo mimi naona tusicheleweshe hata muda wa kupoteza muda, sawa? Unajua hii swala sio geni. Na sio kama vile nilivyokuambia mwanangu. Yule mwanamke unashamfahamu si Asha, yule mteja wako.
Naelewa.
Ya, ninachokuhitaji. Yule mwanamke niwe naye. Sawa? Ya, wewe suka mchongo, kila kitu kiende vizuri. Sawa?
Na kingine ni kwamba Chinga, yaani utoe hofu kabisa, hakuna hatari yoyote ambayo itakupata wewe.
Chega.
Yaani kila kitu kiko sawa.
Nige sasa ile zaga pale. Lete ile tight. Sisi tunacheza kiuni mwanangu. Au sio? Hii hapa ina alama hapa tumeweka tundu hapa. Nashika hapo nyuma. Hapa kuna tobo hapa. Sasa hii wewe fanya ima, sawa? Nenda pale. Wewe mwambie hivi. Unapiga debe kama kawaida yako, sio?
Haina noma, haina.
Unamwambia hivi, sister, hii macho kama zawadi tu, wewe si mtoto mjini mwanangu. Haijaishi hata kama una hela mwanangu, basi kwa ni mteja wangu basi unapiga kwanza usoni hivyo. Hey. Kwa ndio hivyo mwanangu, wewe cheza hiyo moja tu.
Hii hapa leo naipata. Nampelekea leo leo.
Ya, hii mpelekee.
Haina noma.
Sasa kitu kingine mimi naona hivi. Unaelekea hapo hivyo.
Yeah. Kama nipo kwenye biashara zangu.
Haina shida. Ila oya, wewe mpe muda sasa atakuja jamaa, sisi tunaenda kwa skani afu jamaa atakuja kwa kampani. Au sio?
Mtanipigia simu.
Haina shida, kwa kampani atakuja.
Poa.
Poa.
Haina noma.
Pigia simu.
Baadaye.
Brother.
Oya.
Baadaye.
Kama kawa. Sasa sikiliza wewe.
Chinga kunguru anapita.
Dogo anaenda. Usimwamini kivile, sawa? Inabidi nenda uhakika kama atakuwa au sio?
Au sio na shaka. Mimi ndio wewe.
Sasa Asha, wewe kila siku sawa?
Nipe
Kila siku huna hela. Kila siku huna hela. Hivi upo serious na maisha wewe?
Sasa niibe. Ikae kwanza hapa.
Wewe kaa tu, wewe kaa tu. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Sasa unaposema kwamba huna hela, haya, unadanganya bana.
Mpe mapya.
Basi kwa sababu wewe ni mteja wangu. Nikikupa zawadi utakubali?
Zawadi? Zawadi gani?
Utakubali? Ndo swali tu.
Hey.
Haya, fumba macho. Nikupe zawadi. Nimekuletea hapa kitu kipya hiki. Sawa?
Vipi?
Poa, shehe mzima.
Sawa bana. Kwa mimi nakupa zawadi hapa. Chukua. Shelewa, ukivaa unapendeza, unawaka hii, unawaka mama.
Utajuaje?
Bora vipi?
Brother, mimi nakwambia hivi. Si kwanza nakwambia wewe. Chinga ndo anambega mke wako Chinga. Hebu angalia sasa.
Mimi sijakuelewa.
Angalia kwanza brother.
Chinga kivipi?
Huyu dogo Chinga ameshazoea kuharibu haribu tu ndoa za watu hapa.
Mbona mimi sijakuelewa?
Brother, Hebu utanielewa, hebu subiri.
Kuharibu ndoa za watu. Ese.
Sio, mwili wako tu unaonyesha tu. Utakuwa vizuri, sio vizuri. Kwa hiyo ukivaa unapendeza. Nakupa ofa hiyo. Bure. Oh, kunguru anipi. Hii hapa ofa hii.
Wewe Chinga.
Sasa nimefanya wewe Chinga nimefanya Wewe
Wewe Chinga.
Karimu.
Mimi nakwambia
kuzingua mwanangu. Sio kuzingua mzee.
Sasa mimi nakwambia
Wewe Karimu.
Kufanyaje? Nimefanyaje?
Karimu.
Huyu Chinga ni mshenzi huyu Chinga huyu.
Wewe ni mpumbavu ni wewe.
Huyu Chinga ni mshenzi kabisa.
Lakini unafahamu hapa kama nyumbani kwangu?
Wewe Kufanyaje?
Mimi nakwambia huyu sio yaani huyu dogo Chinga huyu.
Kufanyaje?
Huyu dogo Chinga ni mshenzi brother.
Vitu gani hivyo?
Mimi nakwambia huyu dogo Chinga huyu ndio anatembea mke wako na kila siku nakwambia
Tembea.
Hivi wewe shemeji, hivi unajielewa kweli?
Na wewe kuelewa kitu gani na wewe bwana? Wewe umeshajulikana utaongea nini?
Hivi Ngeblo. Mbona sijakuelewa?
Brother, mimi kila siku nakwambia Chinga anatembea na mke wako.
Wewe kuwa serious bro.
Shelewa. Gebro. Mbona sikuelewi?
Brother, hebu sikiliza kwanza.
Pole.
Kama upende kuniamini, kuna siku utakuja kuniaminia. Naenda.
Wewe Karimu. Karimu.
Naona mikono.
Asha.
Bemo.
Kulikoni hapa?
Mimi nitakuulizia wewe.
Kivipi sasa?
Washem.
Usije kuja na mdogo wako.
Chinga. Chinga. Pole. Asha. Mimi sijaelewa. Taniambiaje kuhusiana na hili swala?
Mume wangu, mimi sijui kitu chochote.
Lakini huyu Karimu hapa si mjinga na si mpumbavu wa kuja kuaminisha maneno kama na haya. Na mashaka.
Mume wangu acha make. Achana hayo mambo basi. Subiri nikuwekee maji ukoge.
Yaani
Naona unachoka sana mume wangu.
sawa. Ila na mashaka.
Mume wangu. Unajisahau kuvua shati mbona?
Hiyo ndo kazi yako mwanangu.
Nikuvue mume wangu.
Ah, baby.
Ah, mume wangu ya.
Sawa. Hii ndo kazi yako. Yaani hapo.
Mama, nenda ukoge.
Twende nikaoge mkango tena.
Twende mume wangu.
Tenge maji bafuni hapo.
Twende nikakuoneshe, mimi niliwaona.
Wewe mwanamke ajiheshimu. Mwanamke kahaba usiokuwa na haya. Afu wewe tena nakwambia ukome na mume wangu. Unasikia? Una mume wako anakuridhisha mama, na kama uriziki tafuta wengine, sio kunguru. Unasikia wewe? Tena ukome, ukome kabisa. Hauna hata haya mwanamke kuolewa. Na ajabu kweli, yani wewe.
Hivi ndio kielele kile make. Kielele ndio kinamleta hapa ti mpaka hapa. Uje unitusi.
Eti sio kielele mama. Ungekuwa ni wewe ungechukuliwa mume ungefurahi. Ungekaa kimya.
Hakuna mshangaa kweli malaya mkubwa wewe tena uja kiherehere.
Eti anasema kielele. Hata hivyo tumekuheshimu. Tumekuja kuambia kwa staarabu. Tungekuwa tumeshakutia makofi sasa hivi tu.
Yaani huyo
Eti una mume. Hivi mume wako akisikia kwa unatoka na chinga atafurahi? Atafurahi? Muone kwanza na sura ilivyo mkomaa. Eti unatoka na wanaume wawili.
Sister.
Ya kali, hiyo kali.
Kuna nini hapa?
Ulizia mke wako akwambie.
Eti anauliza kuna nini? Kama umrizishi mke wako sio naongea wewe naye.
Acha matusi.
Matusi gani?
Haya. Endapo unamdai, afadhali ungesema nikakulipa. Sio unakuja kumchafua mke wa mtu hapa.
Bwana tungeacha tusimdai tena huyu malaya wako huyu. Mwanamke asiyoridhika, eti anatoka na chinga malaya mkubwa mshenzi wa mwanamke huyo. Tena nakwambia hivi. Mwambie mke wako achane na chinga wangu. Unasikia?
Dada.
Jitahidi kuwa unamridhisha mke wako. Akome malaya mkubwa mshenzi.
Sijakuelewa. Malaya?
Hujaelewa kivipi?
Malaya? Umekuja hapa kwa matusi? Asha.
Bema.
Ni kama takriban muda wa saa moja tokea alipotokea ule kijana hapa akaondoka, na hili ndo alikuwa nalo ukabishia. Hawa wengine wamefika kwa swala lile moja. Ni mara ya pili sasa. Hapa naanza kupata nusu ya udhibitisho. Sawa, nilikwambia kwamba lisemwalo lipo na endapo kama alipo lipo njiani linakuja.